Oktoba 29, 1959, mikono ya wakunga ilikaa tayari kupokea maono ya Watanzania kwa miaka 56 baadaye. Ndipo alipozaliwa jemedari wetu, mtetezi wetu, jasiri wetu, hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Furaha ilitawala kwenye mioyo ya Mama Susan na mumewe Pombe Magufuli. Hakika walipata ngome imara. Hayati Dr. John Pombe Magufuli alizaliwa katika kijiji cha Chato, kipindi hicho ilikiwa ndani ya mkoa wa Kagera, wilaya ya Biharamulo. Si kawaida kwa wafugaji kusomesha watoto wao, lakini malaika wa heri alimshukia Bwana Pombe Magufuli na kufanya hayati rais wetu kipenzi kuanza elimu ya msingi katika shule ya msingi Chato kuanzia mwaka 1967 hadi 1974. Baadaye akajiunga na shule ya upili ya Court Seminary mwaka 1975 hadi mwaka 1977 na baadaye kuhamia katika shule ya Lake iliyopo jijini Mwanza na kuhitimu kidato cha 4 mwaka 1978. Mwaka 1979 malaika wa heri aliendelea kumsimamia vyema Dr. Joseph John Pombe Magufuli na kuendelea kusoma kidato cha 5 na cha 6 katika shule ya Mkwawa hadi mwaka 1981, kisha kwenda jeshi kwa mwaka 1983 hadi 1984 katika kambi ya Makutupora, Makuyuni na Mpwapwa. Mtoto wa mkulima aliyejaliwa weledi darasani. Baada ya kuhitimu na kujiunga na chuo cha ualimu cha Mkwawa kilichopo mkoani Iringa, kusini mashariki mwa Tanzania, ambapo alitunukiwa stashahada ya ualimu wa hisabati na kemia. Wahenga walisema kimfaacho mtu chake, na ndio maana Watanzania tunajivunia Dr. John Pombe Magufuli. Baada ya kufuzu, aliendelea kufundisha somo la hisabati na kemia katika shule mbalimbali za sekondari. Magufuli hakuishia hapo kielimu, kwani aliamua kujiendeleza zaidi na kujiunga na chuo kikuu cha Dar es Salaam, ambapo alitunukiwa stashahada ya ualimu katika masomo ya kemia na hisabati. Kisha alikwenda kutumikia ualimu kwa wanafunzi aliyowapa kuwafanya bora na mahiri katika somo la hisabati na kemia. Na baadaye Rais Magufuli akaamua kuendelea kusoma kemia, na hapo ndipo alipoona utamu wa kujiendeleza stashahada ya kemia katika chuo kikuu cha Dar es Salaam 1988, stashahada ya uzamivu katika chuo kikuu cha Salford nchini Uingereza 1994, na hatimaye stashahada ya ubobevu PhD na kuhamia chuo kikuu cha Dar es Salaam mwaka 2009. JPM, mtoto wa mfugaji kutoka Chato, alikubali wito wa kuingia katika vita vya siasa. Kwa mara ya kwanza JPM baada ya kuingia kwenye siasa alishinda kiti cha ubunge akiwakilisha jimbo la Chato, na mwaka huo huo aliteuliwa na rais kipindi hicho hayati Benjamin William Mkapa kuhudumia katika baraza la mawaziri, akishika nafasi ya naibu waziri wa ujenzi kuanzia mwaka 1995 mpaka mwaka 2000, kisha kuwa waziri wa ujenzi kuanzia mwaka 2000 mpaka 2006, waziri wa ardhi na maendeleo ya makazi 2006 mpaka 2008. Alirudi darasani JPM mwaka 2006 mpaka 2009 akisomea stashahada ya ubobevu PhD ya kemia katika chuo kikuu cha Dar es Salaam mwaka 2008 mpaka 2010. Mtoto wa mfugaji alihudumia kama waziri wa mifugo na uvuvi, na mwaka 2015 akiwa na miaka 56 alimaliza kuhudumia kama waziri wa kazi na ajira. Enzi za uhai wake, majirani walioishi karibu na Dr. John Pombe Magufuli walisema yeye ni mtu anaishi maisha ya kawaida sana, maana kuna baadhi ya watoto wa viongozi na watu wengine walikuwa wanasoma shule za juu, lakini watoto wake walikuwa wanasoma shule za kawaida za hali ya chini. Dr. John Pombe Magufuli alishinda uchaguzi wa urais uliofanyika mwezi Oktoba 25 mwaka 2015 dhidi ya mpinzani wake mkuu akiwa ni waziri mkuu wa zamani Edward Lowassa wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, chini ya muungano wa vyama ukaunda jina la Ukawa, na akaapishwa kuwa rais wa awamu ya 5 wa Tanzania Novemba 5 mwaka 2015. Mwishoni mwa mwaka 2019 JPM alitunukiwa udaktari wa heshima wa Chuo Kikuu cha Dodoma. Mimi pamoja na vijana wenzangu tunakumbuka mambo mengi makubwa aliyofanya Dr. John Pombe Magufuli, hususani ajira na elimu bure kwa kila Mtanzania. Hatimaye Machi 17 siku ya Jumatano ndipo Watanzania takriban milioni 55 waliinamisha vichwa vyao chini, Huku mioyo yao ikibubujikwa na majonzi mazito na mboni hutoa machozi mazito pia pale tu makamu wa rais Mama Samia Suluhu alipotangaza kuwa yule mtetezi wa wanyonge Dr. John Pombe Magufuli ameiaga dunia kutokana na tatizo la moyo. Sisi kama Watanzania tutakukumbuka milele baba hayati Dr. John Pombe Magufuli. Umeumaliza mwendo baba, ulijitoa kupambana na kutetea haki za Watanzania wote. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Niite Joka Baddest, usisahau kusubscribe.